Penda usimvuruge, kwamba ni mbishi sana katika maendeleo.
Ni kweli.
Kila mkipanga vitu haviendi mbele, huwa vinavurugika katikati.
Amen. Ni kweli.
Mkipanga vitu vinavurugika katikati, mkipanga vitu, yani ni mbishi na ni msiri msiri hivi.
Ni kweli.
Ndio shida ya huyu. Huyu naye anafichwa vitu, 80% anakuficha katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Oh yes. Huyu mtoto yuko hatiani kufa. Mwanaume aliye naye hajatulia.
Amen.
Mwanaume aliye naye ana wanawake wengi. Mwanaume aliye naye ni kicheche, ni kidukwi, ni kisonoko, ni swala, ni mbwa mwenye miguu mingi. Unaumwa nini?
Maradhi mengi.
Maradhi gani?
HIV.
HIV. Wewe una HIV, wewe una HIV na mume wako ana HIV. Mtoto mdogo huyu anaumwa HIV, aliyemwambukiza ni mume wake. Nitakupa dawa ukamwekee ili naye apone, kwa sababu ni mbishi, haijawahi kutokea.
Ndio.
Eh?
Yes.
Na kuna maneno mama yako alikuwa anakuambia ulikuwa unasikia.
Eh.
Ni kweli. Nilimkataza huyo mwanaume.
Jesus, makofi kwa Mungu jamani.
Yesu asifiwe kanisa. Wako watu wasioamini, lakini mimi ninamuogopa Mungu. Mimi mwenyewe nipo kwenye mambo ya afya, ninaogopa ukuu wa Mungu. Nimepewa watu watatu kwa cheki na wote nimewahoji. Mmoja amekunywa dawa miaka 14, mwingine katumia dawa ndani ya miaka 2. Kama yuko mtu ambaye alishawahi kupima HIV, hivi vipimo ukipima vina ishara ambazo zinaonekana. Haleluya. Ukipima hata sisi wamama tukiwa wajawazito, kuna ishara ambazo zinatuonyesha kwamba nimepata ama nimekosa. Amen. Hapa nimepima watu watatu, wote vipimo vyao sijui niseme nini. Hiki kipimo kikitoka na mstari mmoja unakuwa wewe ni mzima, huna tatizo.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Lakini ukitoka na mistari miwili, ina maana wewe uko na tatizo la HIV. Wale niliowapima na kamera hii hapa inaonyesha kumetokea mstari mmoja tu kwa kila kipimo. Bwana Yesu katenda kwa makuu yake.
Ongeza makofi. Aya.
Haleluya kanisa.
Wahusika mliopimwa njooni hapa.
Niliowapima naomba mje.
Sogea hapa.
Namuogopa kwa sababu matendo aliyotenda ni makuu ambayo sijawahi kuona. Tangia nizaliwe sijawahi kuona. Nasema Mungu asante.
Una muda gani toka umegundua una hili tatizo?
Baada ya kubeba ujauzito.
Baada ya kubeba ujauzito ulipoenda hospitali, sababu huanzi kufanya chochote mpaka kucheki afya.
Mimba. Yes. Yes.
Wewe ukagundulia hapo.
Eh.
Aha.
Toka hapo sikuwahi kujisikia vizuri. Mama alikuwa akinitia moyo lakini sielewi.
Sasa kwa nini unamwekea mipaka Mungu kwamba anaweza hiki, hiki hawezi? Why? Why? Pastor, take it. Ongeza makofi tena kwa Mungu. Kama hilo linawezekana, hakuna linaloshindikana kwako.
Amen.
Unielewe. Nasema kama hawa wamepona, hakuna kitakachoshindikana kwako.